Bwana asifiwe. Na leo nimekutana na neno ambalo limetufundisha kwa habari ya nguvu ya kuambatana. Na Mungu alishasema hata kwenye Amosi, anasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Hapa tuna walimu na tuna wanafunzi. Wanafunzi wasipopatana na walimu, hata wanafunzi hawawezi kufanya vizuri. Mwalimu asipokubali kujiconnect na wanafunzi, akakubali kubeba udhaifu wa wale wanafunzi, hawezi kuwa mwalimu mzuri wa wale wanafunzi. Sifuri zitakuwa nyingi. Wanafunzi hawatapenda darasa. Mwalimu akiingia watatamani watoke nje. Mwalimu asipojiconnect na wanafunzi ataona wanafunzi ni kero. Lakini wakiwa kitu kimoja wanakwenda mahali pamoja na wanafikia lengo. Bwana sifiwe. Mwalimu, Mungu akubariki sana. Nimewaza vitu vingi. Mchungaji asipoambatana na madhabahu ni vitu viwili tofauti. Mungu atakwenda na kwenda kushoto, mchungaji anaenda kulia. Mchungaji asipopatana na kanisa, wasipoambatana, kanisa lisipoambatana na mchungaji, mchungaji anaenda kushoto, kanisa linaenda kulia. Mwalimu amesema mchungaji atatangaza hivi, mzee wa kanisa atasema hivi, mchungaji atasema hiki, shemasi atafundisha hiki. Bwana asifiwe. Tunahitaji kupatana. Bwana asifiwe. Twende pamoja. Na safari ya mbinguni, tusipokubali kupatana na Yesu, kuambatana naye, tutarukaruka sana makanisani. Tutatembea huku na huku, tutaenda kutafuta msaada, hata kwa waganga wa kienyeji tutaenda, kwa sababu hatujakubali kupatana, kuambatana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma mistari hii miwili. Mstari wa 11 unasema mali iliyopatikana kwa haraka itafanyaje? Itapunguka, itapungua, au Kiswahili kilichotumika itapunguka. Mali yoyote iliyopatikana kwa haraka, unaweza ukaandika ujumbe. Ujumbe wangu andika: simama, endelea unapongojea. Usikate tamaa unaposubiri. Mali iliyopatikana kwa haraka inapunguka, ni rahisi kuisha. Na ndio maana kwa mfano wa kawaida, watu wengi walioachiwa mali za urithi ambazo zimekuja ghafla, amekabidhiwa makampuni, amekabidhiwa pesa ambazo hajui mchakato wake zilipatikana vipi, watu walitabika kwa kiwango gani. Katika watu 10 wanaoweza kumaintain zile pesa kusimama nazo, wanaweza kuwa ni watatu, lakini 7 wamepoteza. Ni kwa sababu zimekuja ghafla. Lakini anasema, lakini kile kinachotafutwa yeye apataye kidogo kidogo kitaongezeka. Nataka niongelee kwa habari ya nguvu ya kusubiri, kama mstari wa 12 unavyosema ya kwamba kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo wa mtu unaugua. Kila mwanadamu anayeishi na ambaye ana akili timamu, ana malengo au ana maono alionayo, iwe kwenye huduma, iwe kwenye utumishi, iwe kwenye familia, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye uzao, kama unalima, kama unafanya chochote, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuona matokeo, lazima uwe na malengo ambayo umeyaweka. Bwana asifiwe. Wangapi wana watoto wanaosoma hapa? Wanyanyue mikono juu.
Nimesema tusifanye hivi. Kama hauna hirizi nyanyua mkono hivi. Kama hauna hirizi unanyanyua. Ukiambiwa nyanyua mkono unanyanyua mkono juu. Ukifanya hivi unaogopa kuna watu wasije kaona vitambaa vimefungwa. Bwana asifiwe. Naomba tunyanyue mikono juu. Wenye watoto wanaosoma hapa, unakubali kulipa ada kwa sababu yako malengo ambayo umejiwekea, kwamba ninakubali kuinvest kwa mwanangu kwa sababu moja. Jambo la kwanza, ninataka nimtengenezee mwanangu maisha yaliyo bora, nimpatie elimu iliyo bora ili maisha yake ya baadaye yaweze kujisimamia mwenyewe. Lakini kama mzazi anasema mwanangu kama ataweza kusoma na akafika mbali, pengine anaweza kafika hatua fulani akaja kanisaidia. Matarajio. Unapofungua biashara unatarajia kwamba biashara yangu nifanye biashara nipate faida ili niweze kuendelea nijikimu katika mahitaji ya kila siku. Mwanadamu yoyote anayo matarajio. Haleluya. Lakini Biblia inasema kile ambacho mwanadamu anachokitarajia, mtu anachokitarajia kikikawia, moyo unaugua. Mwanadamu yoyote ukimkuta mtu ameamua kuwa mlevi, kuna vitu ambavyo aliona haviendi sawa, akaona kujitia moyo kwamba nikilewa sana napoteza nini. Kuna mtu ukimwambia kwamba kwa nini unalewa, anakwambia maisha ni magumu, acha tu nilewe, angalau nisahau sahau, acha ninywe pombe. Yaani mtu analewa mpaka anazimika, anasema kwamba anapoteza mawazo, anaongeza tatizo. Shetani akimwaminisha kwamba anapunguza nini? Tatizo. Kwenye Biblia kuna watu waliopita kwenye vipindi fulani. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo unakuta mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alioa mke, alimpenda sana, na Biblia inasema mke wa Ibrahimu alikuwa ni mwanamke mzuri. Katika wanawake ambao Biblia imeweza kuwataja kwamba walikuwa ni wazuri, ni miongoni mwa Sara. Mama yetu wa imani ni mwanamke ambaye alikuwa mzuri. Sio tu mzuri wa tabia, alikuwa ni mzuri wa sura. Haleluya. Ukitaka kuelewa, Ibrahimu wakati anatoka kwake anaenda Misri, alijua tabia za watu wa Misri. Akamwambia mkewe Sara ya kwamba tutakapofika Misri, watakapokuuliza huyu ni nani yako, sema ni kaka yangu. Akamwambia kwa sababu wakisikia kwamba wewe ni mke wangu wataniua ili wakuoe. Bwana asifiwe. Ibrahimu alikuwa na mke na akajiamini kwamba nina mke mzuri wa sura, muonekano. Sara alikuwa ni mzuri, pamoja na uzuri aliyokuwa nao Sara, lakini Bwana akamfunga tumbo. Mungu anampa ahadi Ibrahimu ya kwamba tazama, kwamba kupitia Sara atakuwa na watoto wengi ambao watakuwa ni sawa na nyota za mbinguni. Mungu anamchukua Ibrahimu anamwambia tazama juu. Ibrahimu anaangalia juu. Mungu anamwambia ukiweza kuzihesabu hizi nyota, ndivyo itakavyokuwa kiwango cha watoto wako. Akamwambia nenda baharini, ukiweza kuhesabu mchanga wa ufukweni, hivyo ndivyo idadi ya uzao wako utakavyokuwa. Ibrahimu anajenga tumaini ya kwamba nitapata watoto wengi, lakini miaka inaenda. Haleluya. Mtoto hapatikani hata mmoja. Ibrahimu kila kipambana, mtoto hapatikani. Ibrahimu anajenga madhabahu, anatoa sadaka, lakini mtoto hapatikani. Anaanza kukata tamaa. Ibrahimu Ninakuruhusu uingie kwake tupate mtoto. Haleluya. Presha ya kusubiri. Ibrahimu anaingia kwenye mtego, analala na Hajiri, anapata mtoto. Yule mtoto alipozaliwa, yule mama anamwambia Sara, ni kweli taratibu za nchi yenu zinasema hivi, lakini huyu mtoto ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sara baada ya kutatua tatizo anaongeza msiba, anaongeza tatizo, tatizo inakuwa mara mbili. Dharau zinazaliwa ndani ya nyumba yake, matusi yanazaliwa ndani ya nyumba yake, kashifa zinazaliwa ndani ya nyumba yake. Kitu ambacho aliamini kwamba ni suluhisho, kilichosababisha latokee ni kwa sababu nguvu ya kusubiri. Walingojea kwa muda mrefu, walingojea kwa miaka mingi, lakini mtoto hakuzaliwa. Ibrahimu kila akipiga maombi, kila akienda kuomba, Mungu anamwambia mkeo huyu atakuzalia mtoto,
Amen.
wala sio huyu mgeni. Mtoto atakayetoka kwenye viuno vyako ndiye atakayekurithi. Kiuhalisia Ishmaeli ni mtoto kutoka kwenye viuno vya Ibrahimu. Bwana asifiwe. Ni mtoto wake wa damu. Utofauti hiyo baraka imetokea wapi? Ni mahali ambapo Mungu ameelekeza, ni mahali ambapo Mungu amepachagua. Ibrahimu akafanya yaliyo mabaya, akazaa na Hajiri. Miaka ikafika 70, Ibrahimu akafikisha miaka 90, Sara hana mtoto. Tumaini likapotea. Ibrahimu anafikisha miaka 100, Mungu anamwambia naenda kukubariki. Hata Ibrahimu alipotoa sadaka, Mungu akamwambia Ibrahimu, mkeo Sara yuko wapi? Kinachothibitisha kwamba walikata tamaa, Mungu alipomwambia Ibrahimu ya kwamba mkeo Sara yuko wapi, akamwambia yuko ndani. Sara nasikia. Malaika anamwambia Ibrahimu, majira kama haya Sara atakuzalia mtoto. Kitu cha kwanza Sara alicheka. Haleluya! Sara hakuamini, hakucheka kwa sababu amefurahia matokeo na majibu aliyopewa. Aliona bado anadhihakiwa, aliona bado anadanganywa, ni miaka mingi imepita. Katika kiwango cha kawaida Sara alishakoma. Bwana asifiwe. Uwezekano wa kutengeneza kutunga mimba haukuwepo. Sara akacheka, Ibrahimu na yeye akacheka. Bwana asifiwe. Lakini Ibrahimu katika hayo yote akamhesabu Mungu kuwa mwaminifu. Lakini matokeo ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Ukiongea na mtu akakuhadisia sifa za mtu mwingine, bwana yule yuko hivi, yuko hivi, ana uzuri huu, ana uzuri huu, halafu ukasikia amesema lakini, yale yote yafanyeje? Yaweke pembeni. Anzia pale kwenye nini? Kwenye lakini. Bwana yule mtu ni mzuri kwenye biashara, ukimpa pesa anaweza kutengeneza, ana connection ya watu wengi, ana watu wengi wanaomfahamu, yuko hivi na hivi na hivi, lakini ukimpa hela, anzia hapo hapo. Ni kwamba pamoja na uzuri alio nao, lakini kwenye pesa sio mwaminifu. Ni kweli na juhudi ya biashara na mambo kama haya, lakini weka kituo, usilazimishe gari iende mbele. Simama pale, sikiliza kwenye lakini. Hapo ndipo yule mtu ndio uhalisia wa Asheri. Bwana sifiwe. Yule anavyonijua. Bwana sifiwe. Kwa hiyo Ibrahimu kilichompa matokeo kwamba Kinachotuaminisha kwamba Ibrahimu alikuwa amekata tamaa, moyo uliugua, alicheka. Sara kacheka, hakuamini kile ambacho alichoambiwa, alivunjika moyo. Ukisoma kwenye Injili ile Luka, unakutana mtu mmoja ambaye anaitwa Zakaria. Zakaria alikuwa ni kuhani tena mkubwa, ambaye kila mwaka aliingia hekaluni kusimama kutoa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Bwana asifiwe. Ibrahimu akiwa na Zakaria akiwa mzee na mke wake akiwa umri umeenda, ni mzee, anatokewa na malaika, anamwambia Zakaria, miaka yote ambayo umelia mbele za Bwana, umeenda kwa uaminifu mbele za Mungu, umetenda haya na haya, na hata hapa umesimama mahali patakatifu pa patakatifu kumwinulia Mungu sadaka ya dhambi ili Mungu awasamehe watu wake. Leo Mungu amenituma nikwambie kwamba mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto. Yalianza mabishano kati ya malaika na Zakaria. Zakaria ameombea watu wengi wamepata watoto. Zakaria ameombea huduma nyingi zimeenda mbele. Ameombea wagonjwa wamefunguliwa, wako waliokuwa matasa. Anamwambia Mungu, kumbuka neno lako inasema ahadi uliogana nasi, katikati yetu hapatakuwepo tasa, wala hakuna atakayeharibu mimba. Kwa nini mimi ni mtumishi wako na mke wangu amekuwa tasa? Alikuwa na haki nyingi, alikuwa na mambo mengi ya kumdai Mungu na kumkumbusha, lakini neno la Bwana linasema Mungu alimfunga tumbo kwa sababu kulikuwa kuna kusudi. Watu wanasema Zakaria, mtu anakuja anasema namshukuru Mungu, nilivyokuja nikakutana na mtumishi wa Mungu akaniombea. Leo nimekuja madhabahuni, nimekuja na mtoto kumshukuru Mungu. Mungu akubariki mchungaji kwa maombi yako. Halafu mchungaji hana mtoto. Bwana sifiwe. Washirika kwenye vichwa vyao wataanza, wewe Bwana Mungu gani Bwana wewe? Ameshindwa kumpa mtoto yeye, wewe ndo angekuombea upate mtoto. Bwana sifiwe. Haleluya. Hujawahi kufika sehemu hivyo? Nafikiri kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia akasema, yaani mimi kwenda kufanya huduma kwa watu wenye pesa, yaani mimi mpaka mtu asote kweli, sasa kwenda kufanya huduma alafu akaona kama umeenda kumuomba vile, yaani kama una njaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio inavyokuwa. Mama unaenda unamuombea mtu, mama mwanao amekuwa chizi kichaa, haeleweki mtaani, unamwambia mtumishi wa Mungu tufanye maombi, Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu. Hapa kiangalia mume wako pengine ni mlevi. Nasema sasa huyu mzee niambia tumuombee mwanao, ameshindwa kumwombea mume wake aache pombe. Bwana asifiwe. Ameshindwa kumwombea mume wake aache pombe. Ameshindwa kujiombea yeye, Mungu amtoe kwenye mazingira haya. Halafu anasema eti sisi tuombe. Utasikia tu Mungu akubariki. Amina mtumishi, tutapanga. Kile ukimkumbusha nakwambia subiri kidogo, kuna mambo hayajakaa sawa. Anakupima kwenye viwango, hali fulani ambayo unayoipitia. Na Zakaria, kuna watu pengine walikuwa wanampima huyu mtu, wengine wanapoenda anasema kwa nini Mungu hampi mtoto? Zakaria akakata, akafadhaika, alipoteza tumaini. Malaika anamwambia utapata mkeo huyu huyu mzee atakuzalia mtoto. Zakaria akakataa. Malaika akamwambia kwa sababu umekataa, kwa sababu hukuliamini neno la Mungu, kuanzia leo hautaweza kuzungumza tena. Hivi kwa mtu mwenye imani angepigwa mpaka apigwe? Yaani Mungu anakuambia kwamba pamoja na mazingira unayoishi, nyumba za kupanga unazokaa, Na kwenda kukupa gorofa, ukijipima. Mzee wa kanisa anasema kwa genge hili hili hivi, kwa genge hili hili mtaji 200,000 tu, gorofa nondo moja ni 30,000 na hivi, mtaji wangu tu una nondo 7 tu, nondo 7 tu ambazo hata nguzo moja hainyenyui. Naanza kujipima. Zakaria, malaika akamwambia kwa sababu kuliamini. Kilichosababisha Zakaria siamini, alijipima umri, ameoa miaka na miaka mingapi, ameishi na mke wake na miaka mingapi, amedumu na miaka mingapi katika ndoa, hawajapata mtoto. Tumeanza tukiwa vijana mpaka tumezeeka. Leo unaniambia Bwana naenda kunipa mtoto? Haiwezekani. Kilichotarajiwa, walitarajia kupata mtoto katika ujana, majibu yakachelewa. Moyo unafanyaje? Moyo unaugua, moyo unakata tamaa. Wana wa Mungu, Yesu alipotuokoa, Yesu alipokuita, alikutoa katika mazingira mengi, katika maeneo mbalimbali. Wewe ni shahidi. Ulipomwambia Bwana hivi na hivi, Mungu kuna vitu alikuahidi. Watumishi wa Mungu waliomba wakatoa unabii juu yako, wakasema Mungu anasema wewe ni mtu fulani, umengojea mwaka wa kwanza, unaona bado ndo kwanza hata uelewi. Wanageukia miungu mingine, kinachosababisha ndani yao wamekata tamaa, mioyo yao imekata tamaa, tumaini ndani yao limepotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama, unaomba juu ya mume wako, kila ukiomba vitu haviendi, ndio kwanza unaona kama mambo yanaharibika. Mtumishi wa Mungu amefundisha, kaeleza kwamba msingi wa kwanza, kanuni namba 1 ni upendo. Kila ukiomba unaona hayaendi. Neno la Mungu linasema upendo hauhesabu mabaya, kwa sababu ndani yako kuna kukata tamaa, unaanza kuyaona mabaya. Upendo haujivuni, kunazaliwa kujivuna. Upendo ufadhili, hauwezi kufadhili tena, kwa sababu moyo unaugua. Simama, endelea mbele. Haijalishi kuna vitu haviko sawa. Yesu aliyekuita, Yesu aliyekuokoa, Yesu aliyekutoa kule, ni wangapi ambao leo ulisoma nao, uliwajua, leo maisha yao hayaeleweki? Walipokata tamaa, wengine hawapo tena. Si kwa sababu Bwana alitoa na Bwana alitoa. Haleluya. Wewe ulioko mahali hapa, haijalishi umeomba muda mrefu, umefunga na kuomba kuombea ndugu zako ili waokoke, usikate tamaa. Mwanadamu yoyote anapongojea kitu kikachelewa, shetani huinua roho ya kukata tamaa. Moyo unapougua hauwezi kuomba tena. Na ndio maana ratiba ya ibada, ratiba Jumamosi hapa ni nini? Ni mkesha wa nini? Wa maombi. Kwa nini hukuja kuomba usiku? Kwa nini hatukuja? Sio wote ambao tulikuwa tuna sababu za msingi sana. Ila mwingine unasema nimefunga mpaka siku 3, kama Mungu hakunijibu nilipofunga siku 3, je, nikifunga masaa 12 ni kama nacheza tu? Moyo umekata tamaa, moyo unaugua.
Unaweza ukajiuliza, binti anapokuwa na subiri, kafunga na kuomba kwamba mwaka huu unapata, halafu sipati, kinachozaliwa kama si nguvu ya Mungu na wokovu ndani yake, wengi wanakata tamaa na kuanguka kwenye dhambi. Kijana na ngojea nipate mahali nioe, fedha ndo kwanza zinayayuka, anaanza kujihesabia haki kwamba hata baba yangu kwenye historia niliambiwa kwanza hakufunga ndoa na tulizaliwa na maisha yakaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kinachosababisha ni moyo uliougua. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, kuna mama mmoja anaitwa Hana. Hana aliolewa na mume wake Elikana, mwanamke mwenzake akawa na watoto, akatukanwa matusi ya kila namna, lakini Hana kukata tamaa. Hana siku moja anakwenda hekaluni kuomba, kuhani anamtazama Hana, anamuona kalewa. Kuhani anamwambia, wewe mama utakuwa mlevi mpaka lini? Bwana sifiwe. Hivi we Mkristo ulioko mahali hapa leo, umekuja kanisani unaomba, halafu askofu anasema, anafika anasema fulani, umekuja kanisani umelewa asubuhi. Kwa wokovu wetu makanisa yako mengi. Uongo kweli? Mchungaji anakuja na kukuta unaomba, unagaragara, mama umevaa suruali yako unabimbilika, yani moyo unaugua, sauti haitoki, mdomo unacheza. Alafu mtumishi Joshua anakuja anakuambia, mama umekuja asubuhi yote, kumbe wewe ni mlevi na umekuja umelewa kanisani asubuhi, umeshindwa kuwapikia watoto chai, umekuja umelewa. Nilijua kabisa mule hakuna mchungaji, na makanisa yako mengi, na kuanzia leo hata pale karibu na nyumbani kuna kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Hana, ukisoma kwenye kitabu, hata walipokuwa kienda hekaluni, mume wake alipompa mke mwenzie pesa ya sadaka, akampa na watoto wake, mume wake alihesabu mara mbili. Kwa hiyo kama alitoa 100,000 kwa mke wake 50, kwa watoto 10,000 10,000 akawapa 50,000, Hana alipewa 200,000. Lakini Hana hakuruhusu kukata tamaa. Simama, endelea, usikate tamaa, usiruhusu moyo wako ugue. Yesu alikuwa na maana kubwa kutuambia kwenye Luka 18 mstari wa kwanza ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Usiruhusu moyo kuugua, hata kama ungetukanwa, hata kama ungeonekana kwamba hujaokoka, hata kama ungesema Yesu wako wajibu, hata kama ungesema Mungu wake yuko wapi, usiruhusu kukata tamaa, kwa sababu bado neema ipo, kwa sababu bado Kristo yupo enzini, kwa sababu Yesu bado anatenda. Anaweza kukulipia madeni, anaweza kukufanyia njia mahali pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichotarajiwa kikipatikana ni mti wa uzima. Mti wa uzima haufi. Ukingojea katika hilo, mungojee Bwana. Ayubu anasema liko tumaini kwa mti uliokatwa kwamba utachipua tena. Haijalishi majaribu yamekukata, mapito yamekukata, tumaini linaonekana kama limekufa, lakini Liko tumaini ndani ya Kristo Yesu. Yesu anasema mimi ni mti wa uzima, yeye alaye matunda nitakayompa hata sasa naishi. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokigojea, unachokitarajia, siku kikipatikana. Hana alipopata mtoto Samueli, mume wake anamwambia twende kufanya ibada. Anamwambia mume wangu, wewe nenda, kwa sababu dua na maombi yangu Bwana amenijibu. Siku mtoto nikimwachisha kunyonya nitakwenda. Alikuwa anangojea wakati wa kwenda kumsimanga Ibilisi madhabahuni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikate tamaa. Haijalishi ulioanza nao safari wamekata tamaa. Haijalishi wako wengi uliokuwa nao mahali hapa, wengine wamekata tamaa. Usikate tamaa. Mungu aliyekuokoa ni mwaminifu. Yesu aliyekufa msalabani ni mwaminifu. Yeye alisema imekwisha. Haijalishi magumu gani, haijalishi dhiki gani, haijalishi tabu gani, iko neema bado ingalipo. Yesu bado anatenda, Yesu bado anajibu. Liko tumaini, uko mti wa uzima, yako matokeo katika hilo. Bado Bwana ni mwaminifu. Usiwakatie tamaa watoto wako. Usimkatie tamaa mumeo. Usiwakatie tamaa ndugu zako ambao hawajaokoka. Usiwakatie tamaa. Ukikata tamaa, ukiwakatia tamaa, umempa shetani nafasi. Haleluya. Kikipatikana ni mti wa uzima. Naomba tusimame.